Siku ya leo niko na exclusive interview na Hamisi. Kwa jina ambalo anafahamika sana ni Hammy TZ. Huyu jamaa ni kijana mwenzetu ambaye alipambana na kujitafuta kwa namna fulani na hivi sasa yupo katika mafanikio fulani hivi ambayo anakaribia kuyapata. Lakini pia ni kiongozi wa UVCCM, yani Umoja wa Vijana CCM Taifa, na yeye ni mwenezi katika tawi la Magomeni. Amini atajielezea vizuri. Sasa yuko na project ya kunyanyua vipaji vingi mtaani. Of course tunafahamu akina Ibrahim Ajib, wakina Jonas Mkude, wengi wametokea kupitia soka la mtaani. Sasa Hami yeye ana kitu special ambacho leo angetamani kutueleza ama kukifahamu kutoka kwake, na hii ni interview ambayo nimekuwa nikimpigia simu mara kadha wa kadha kumuuliza, kwa sababu nimeona mikono ya baadhi ya viongozi wakubwa sana wakicomment, lakini pia kuangusha maoni yao kupitia picha yake ya Instagram kwamba tupo hiyo project tuifanye, unachelewa kufanya project kubwa kama hiyo. Sasa iko hapa. Hamis, ni aje?
Yeah. Fresh inakuwaje bro?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kuna time nikikuona nakuona kama Fred Vunjabei alianzia kwenye uongozi wa CCM and then akahamia kwenye biashara. By the way, karibu sana Lokoma TV.
Asante sana bro. Shukran sana.
Safi. Mimi na tumefahamiana way back and we have a history. Unajua history za vijana.
Kabisa.
Mambo fulani hivi ya ujana, nafikiri ilikuwa ni mambo ya utoto toto, kuwa na girlfriend nini, ukaniita ukanipa na saa, mdogo wangu unazingua ujue. Hata kama kweli huyu mtu ni mtu wako, lakini hutaki kumtagi kaka yake aone Facebook.
Yeah, ni kweli kabisa. Ni kweli.
Ulikuwa ni utoto nafikiri kwangu mimi.
Yeah, ulikuwa ni utoto. Of course kwamba tunakuwa.
Yeah.
Tunakuwa kuna vitu ujue tunatakiwa tuviache nyuma.
Yeah.
Lakini pia tunabidi tujifunze kila uchwao. Ni kitu kizuri.
Noma sana.
Yeah.
I say nikikumbukaga way back kwa yale ambayo nilikuwa nimeyapitia kule nyuma, usingenistua, pengine ule brother angenikamata siku angeninyoosha.
Sitaki kukumbuka hayo yote, lakini ni kitu ambacho kinaweka memory kwenye maisha yetu.
Ilikuwa ni utoto sana. Yeah, sure.
Ndio maana leo hii tupo hapa.
Yeah.
Yeah, iko hivyo.
Noma sana. Ila tunakuwa kama unavyosema.
Yeah, tunakuwa.
Yeah.
For real.
By the way, nimekufahamu kupitia kipindi hicho.
Yeah.
Nilikuwa na kampuni mimi ya ubuyu. You remember, nilikuwa bado kaje.
Yeah. Nini inaitwa nini?
Nilikuwa naita The Silver Sweet Baobab. Nilikuwa bado nasoma.
Yeah.
Alafu mtaji nilifilisika kwa sababu ya wanawake. Noma sana.
Yeah, kipindi kile kwanza mimi na appreciate hustling zako.
Yeah.
Kusema kweli, to be honest kwamba umekuwa ni mtu ambaye una hustle tangia kipindi hicho.
Yeah.
Umesahau moja, unasema tu ubuyu, lakini kuna kipindi uliambia kuhusu issue ya chain silver.
Yeah, mamangu ana sonara, kwa nataka kufungua sonara yangu, yeah.
Yeah, ni vitu ambavyo unavikumbuka mpaka leo.
Yeah.
To be honest kwamba unapambana sana na mimi na appreciate kile ambacho unakifanya.
Sure. Yeah.
Unajua kwa vijana wengi wa sasa hivi akiwa na mawazo kama ya kwako wewe, basi unasema ya kweli Tanzania tumebarikiwa kuwa na vijana ambao wapo kesho na kesho kutwa watalinyanyua taifa hili.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na appreciate kuhusu wewe na ipo siku utatunyanyua vijana, tunategemea mengi kutoka kwako.
Sasa hivi nimekuwa, unajua ile ubuyu ile shuleni nilikuwa naonga sana, sikwambie mtu. Ila nilikuwa naanza kuona faida actually. Nakumbuka nilikuwa naweza kuingiza kwa wiki almost kama 45,000. Unajua kishule shule kama product umetumia 18,000 and then ukapata 45,000, maana kuna faida almost ya karibia 20,000 au 19,000 fulani.
Yeah.
Sasa unajua ujana la kuvaa nini shuleni kushindana. Nikikumbuka pia ya silver ndo the same. Bi mkubwa ananipa hela mtaji ya silver 500,000, baby inakuja nini una chase.
Yeah.
Ilikuwa ni utoto, lakini by the way pia nafikiri nitakushirikisha.
Yeah.
Na this year na launch kitu fulani hivi, ni ofisi itakuwa iko tayari.
Au sio?
By the way, tuhusie kunyanyua vipaji kwa wanasoka sasa hivi imekuwa ni big deals.
Ndio.
Tumeona kina Shafi Dauda wananyanyua, kina Novatus wanakuwa.
Yeah, kabisa.
So wewe unataka uanze level zile za mtaani ambazo zimewatoa kina Nado.
Chini kabisa. Yeah, kabisa.
Tuzungumzie project yako ya kuipa hadhi mpira wa Chandimu Street.
Yeah. Ni kweli umenitajia mtu mmoja mimi namchukulia kama role model, Shafi Dauda. Shafi Dauda tunamchukua kama role model. Sisi ambao tunapenda michezo hasa hasa mpira, yeye tunamuona kama ni gwiji ambaye vijana wengi tunaochipukia tunatamani tujifunze mengi kutoka kwake. Mpaka leo hiyo ukisikia Ndondo Cup, to be honest wamepambana sana.
Yeah, not easy.
Mama Rais Samia Suluhu Hassan anashika mkono makampuni mengi yanawasupport. So unaona kwamba hata Nado, even Nado ametokea huku kwenye Ndondo Cup, umeona?
Yeah, Ndondo Cup actually, aliwika kwenye Ndondo Cup.
Kwa hiyo unaona kwamba ni platform kubwa ya kuibua vipaji. Hivyo mimi nilifikiria kwamba okay fine, Mpira wa Chandimu kwa mtaani huku ndio mpira ambao unapendwa sana.
Yeah, the famous, yeah.
Yaani asikwambie mtu bro. Sisi watoto tuliokulia huku kwa Sakatonge tunajua nini maana ya Chandimu, ile ladha nini ya Chandimu inayopatikana.
Yeah, sure. Shike huyo usimtie. Noma.
Tushapigwa sana nyumbani. Tushapigwa sana nyumbani, tushapoteza sana madaftari, viatu kwa kuweka magoli, yani kutumia mabegi yale kwa kama magoli. Kwao ni mpira mzuri ambao mimi kama kijana ambaye ni kiongozi wa UVCCM natamani kuupa hadhi ule mpira. Niupe hadhi sasa hivi ianze kutambulika kama hatua ya awali ya kuelekea professional football. Tunaamini hawa kina Ibrahim Ajibu wote wameanzia huku chini.
Yeah.
Washangoa sana kucha.
Ajibu ni alikuwa anachezaga mpira mtaani kwetu, mtaa wa kwanza wa pili.
Ilala eh?
Yeah, alisee wakati ule mimi nilikuwa mdogo. Lakini nikikwambia Ibrahim Ajibu anachokifanya kwenye pitch ile ni vichache katika vingi ambavyo alikuwa anavifanya kwenye sodo, kwa sababu vitu vya kina Maradona alikuwa anavifanya live, yani kwamba pia kwa binyi hivi na chandimu, kuta picha mtu anapiga chandimu inanyanyuka wa afu anaunganisha tiktaka.
Yeah. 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 Kabisa. Mimi naona we are very lucky kumshuhudia Ibrahim Ajibu akiwa anafanya hivyo vitu ya kina Thomas Mkude ya.
Sure. Yeah. A boy from Ilala, tuko proud naye sana watoto wa Ilala. Yeah, Jonas Mkude.
Jonas Mkude ya Kinondoni ya hawa nao walifanya vizuri sana.
Kinondoni, Moscow. Yeah.
Na leo hii hata Simba wasingemfahamu bila huku.
Yeah.
Mimi nachukulia kwamba Chandimu ni basic chini kabisa tunaanza. Mtoto mdogo akiwa anaanza kwa uwezo kumpa mpira gozi. Of course hawezi kuhimili. Lakini ukimpa mpira wa makaratasi Chandimu ataanza kuupiga na hauendi mbali.
Yeah, sure.
Basi hivyo hivyo ndo anaenda nao, anaenda nao mpaka anafika huko, anaenda kwenye professional football ambao ndio nini? Mpira wa gozi.
Okay.
Yeah.
Okay. By the way, the first time wakati naiona strategic yako na mimi nilishare kwenye Insta story nikakucheki, nikamwambia hey, tunaanza tukalink hapo na interview, akaniambia ni ratiba zangu zikaa sawa.
Yeah.
Of course nakuelewa, wakati tulikuwa nafanya mikutano mbalimbali ya vijana pale Magomeni.
Yeah, kabisa.
Hongera, nilikuwa naona unaleta wasanii. Kwa sababu nikakupigia simu nikasema mimi siku hizi una hela sana, mbona sikuelewi, mbona unashuka wasanii? So rahisi unajua.
Yeah, ni kweli kaka, ni kweli, lakini mwisho wa siku tunajaribu kufanya kazi za chama. CCM ni taasisi kubwa sana, na sisi viongozi tuliopewa dhamana, kama sisi vijana, moja ya kazi kubwa sana vijana ni mlinzi wa chama, lakini vile vile kukifanya chama kisilale. Kwa unajua vijana wanapenda michezo. Ukiwaletea kama hivyo, unatengeneza jambo then unaleta wasanii, watu mbalimbali kusherehesha, basi mwisho wa siku chama kinaamka na watu wana trust kupitia chama chetu cha Mapinduzi CCM. Kwa wewe usishangae, sio kwamba nina hela, hapana. Nafanya majukumu yangu yale niliyotumwa na chama.
Strategics. Okay.
Yeah.
Nice, vizuri. Niliona strategics yako Chandimu kuwa maana naona Chandimu sasa hivi tunaiboresha.
Yeah.
Tusilete utata katika magoli, tukaamua kuweka magoli ya chuma kabisa. Almost uliniambia kila goli moja ni milioni 1. Magoli mawili ni milioni 2.
Ndio.
Nimeona nyavu kama sikosei, nimeona magoli ya chuma, matangazo ya pembeni.
Yeah, ni kweli. Yeah, kweli. Yeah.
Yaani kama taifa fulani afu kama inakataa.
Unajua ukitaka uwekeze kwenye kitu, ukitaka ubadilishe mfumo, basi taswira nzima ile watu waanze kuamini kupitia kile unachokifanya.
Yeah.
Wewe wekeza bro. Weka utofauti. Kama ilikuwepo hivi, basi wewe sasa fikiria extra miles kwamba mimi nataka iwe hivi. Unajua nilianzishaga mashindano mtaani, mashindano haya ya Chandimu. Wakati naingia kwenye uongozi tu nikasema kwamba mtaa wangu kichama haujakaa ile kiushikamano.
Chandimu. Stable, yeah.
Kwa nifanye kitu gani ambacho kitafanya vijana wawe pamoja, nilete umoja na mshikamano. Nikasema vijana wanapenda michezo, na katika michezo wanaoipenda huku mtaani ni mpira wa Chandimu. Hebu ngoja nitengeneze ligi ambayo itahusisha vijana wanaotokea hapa hapa ndani ya eneo langu ninaloliongoza mimi. Ndio nikafanya vile. Lakini katika kufanya vile kuna changamoto tofauti tofauti zilitokea. Moja ya kitu kigumu kwenye mpira ya Chandimu ni kuzuia watu wasiweze kuingia uwanjani.
Kwenye ushindi.
Ya bro, sio tu kwenye ushindi, ile mihemko mzuka, unajua ile.
Atolea.
Sasa hiyo nipo mimi na katibu wangu anaitwa Mbwana, tukawa na kazi ya kuzuia watu wasiingie uwanjani, kwa sababu ukiingia uwanjani ule uhondo unafanya nini? Unapotea. Kwa hiyo nikasema kwamba kama nataka nianzishe niboreshe huu mpira, basi mimi natamani niweke mabango ambayo yatasaidia kwamba hawa watu hata goli likiingia hawawezi kuingia wapi?
Unavunja.
Kuingia uwanjani. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kwenye haya mashindano ambayo tunaenda kuyaanzisha, tumezungushia mabango pande zote kama uwanja wa Taifa vile unavyoona. Haya mabango yatasaidia watu kuto kuingia uwanjani, lakini vile vile wawekezaji kuweza kuwekeza Kutangaza biashara zao. Ya, lakini ukiongea kuhusu magoli, magoli nayo ni changamoto kubwa sana. Mpira wa chandimu ni fujo. Yaani ni kwamba ni mpira ambao una mzuka mwingi sana. Watu wanakabana hadi magoli yanadondoka. Nikasema hapana, hiki kitu hiki itabidi nikifanyia ufumbuzi. Katika kitu ambacho kifanyia ufumbuzi nikasema nitajipiga kadri ya uwezo wangu kutengeneza magoli ya chuma iwe kama taifa vile unavyoona. Ndio mwanzo wa kusema tunaboresha chandimu sasa hivi kwenda kwenye next level. Watu waanze kuupa thamani mpira wa chandimu. Bro, chandimu kina mzuka wake.
Oh.
Waulize wamama wauza karanga, wafanya biashara wauza ice cream, jinsi gani wananeemeka na msimu wa chandimu tukianzisha ligi. Watu wanauza sana sana sana.
Chandimu ya moto, eh?
Ya, chandimu ya moto.
Noma sana mzee wangu.
Yeah, bro.
Magoli hizo mambo za kuweka matangazo nini TV, huoni kama watoto wa Uswazi tukiamua kufanya yetu kwamba wewe bwana umetokea sasa haya magoli, sisi tutaingia ndani? So, I speak about usalama kwa sababu unajua hizi teams na kwanza kuna ile vibe la wanawake, na mimi nitakuwa kuna radio ya mchana nini ya kujesha ndimu nini, zile vibe kwanza unakuta timu ya wanawake ilifungwa lede mchana, alafu timu ya wanaume nayo imepigwa.
Yeah. Ndio.
So obvious lazima kutakuwa kuna fujo.
Yeah.
Tunajijua watoto wa Uswahilini, ndo zetu hizo.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Usalama vipi?
Da, usalama bwana, usalama tumejipanga. Tumejipanga kwa kiasi kikubwa sana. Tukiingia kuhusu chandimu ni mpira mtaani. Kwa hizo mambo ya fujo fujo sijui nini. Hata tuongee tu kwa hata taifa pia hivyo vitu havikosekani, lakini kwa huku kwetu sisi mtaani imekuwa ni too much. Ila sasa tumejipanga kwa sababu tunataka kufanya kitu ambacho kitakutanisha vijana wote. Kupitia hao vijana tunaweza tukatoa elimu, umeona? Kama tunaweza kutoa elimu, basi hawa watu ambao tunapaswa kuwapa elimu itabidi tuwalinde. Tuwalinde. Nimejitahidi kuongea na dada yangu mkuu wa usalama kata pale polisi, anaitwa Afande Grace. Ni dada ambaye tunaongea vizuri na ninampa sana maua yake. Amejaribu kuilinda kata ya Magomeni kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo tumeongea naye, ametuhakikishia vizuri kwamba jambo la usalama katika mashindano litaenda poa kabisa. So
Ni asilimia nyingi sana.
ya asilimia nyingi, msiwe na wasiwasi hata kidogo. Mashabiki mpaka wachezaji wasiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Haya, bana, nafanya interview naye hapa, napigwa na comrade wa Kibaha. Inaonekana hii interview ya leo hii viongozi wanarindima huku, viongozi ni noma sana.
Yeah. Yeah, kabisa bro.
Usalama ni uhakika na kila kitu ni uhakika. Tunafahamu hizi chandimu mara nyingi kwenye finali tunatamani kuona celebrity ambao wametoka kupitia, yani finali tunamwona Ibrahim Ajib, tunamwona Jonas Mkude, Iddi Nado, wakina Lonso wa Zanzibar wamepitia huko vijana.
Yeah. Yeah. Ndio kabisa. Ndio. Yeah, kabisa.
Finali itakuwaje? Kwa sababu expectation yetu ni finali, kwa sababu unaenda kuipa hadhi. Tushazoea makombe yetu huku limezidi sana mbuzi, hatunaga ng'ombe, hatuna trophy, hatuna jezi, hatuna nini.
Yeah, kweli. Yeah.
Itakuwaje hii chandimu?
Fainali tumejipanga. Tumejipanga kwa ukubwa zaidi. Ukiacha tu wachezaji, lakini pia kuna burudani ambayo itakuwepo pale tu.
Ni msanii.
Stage ya wasanii hawa ambao unajua wewe wa mtaani huku, wa chini hawa, sasa wasanii wa Singeli watakuja pale.
Wakina Sholo Mwamba, Manifungo, Meja.
Ya hao waje kuleta vibe, kwa sababu tunaongea kuhusu chandimu, basi tunahusisha nani ya mtaani huku, maisha ya mtaani, na ndio vitu ambavyo wewe umeona kama akina Sholo Mwamba, mashabiki wao ni hao huko, ya watu wa street.
Wako street.
Kwa hiyo tukifanya kile kitu tukimuita Sholo Mwamba kitaleta maana kubwa kwa mashabiki zetu na watu wa mtaani. Ya ndio hivyo, na lakini pia tunatamani wale wachezaji ambao wametokea huku nao waweze kuhudhuria katika fainali hii.
Kuwepo.
Tu hivyo ni kutoa wasiwasi, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kufanya kitu kilichokuwa bora zaidi, na wala usiwe na wasiwasi. Na tukimaliza fainali utakuja utaniambia, da bro, kweli
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walinipa nafasi ya kuwa official presenter katika hiyo project. Mimi mwenyewe naitaka, nafikiri sitaki mama anione nafikiri eh.
umepita moja kwa moja.
Kwa maana kabisa ni watu wa CCM. Mimi nataka na mimi ndugu yangu siku moja, unajua tunaanzia huko huko chini.
Yeah.
Siku na mimi na unanibeba jamani, nikienda Dodoma najua viongozi watakuwepo Dodoma pale.
Kabisa. Kabisa.
Tangazaji mimi na hoja kina Babu Tale, kina Tulia Ackson.
Watu wakubwa kabisa.
She. Vitu vya maana hivyo.
Yeah, kabisa. Yeah.
Kuhusu mshindi, volume ya zawadi ni kitu gani ambacho kitakuwa ni Tunaona kwamba hii ni tofauti kwa sababu tunaamini tunapambana mwisho wa siku tutimize malengo, na malengo ni kupata value, kitu ambacho kina thamani ya kunyanyua maisha yetu.
Yeah.
Kuhusu zawadi mmefikiria nini? Hata kama hutotaja hapo iwe surprise, lakini ili watu ambao watakuja kujiandikisha kwenye Chandimu Cup wajue kwamba tukifight kuna kitu ambacho mimi na wewe tutaishi vizuri hata ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili.
Mimi naomba kuhusu zawadi tuliweke chini ya kapeti, lakini nikikwambia kwamba tumejiandaa, basi tumejiandaa vikubwa zaidi na kufanya mambo yaliyokuwa makubwa tofauti na huko yalipotokea.
Noma, noma.
Nikwambie tu kwamba wasijali kuhusu zawadi, ni kweli ni kitu ambacho kimeandaliwa vizuri. Mimi pamoja na kamati yangu ya mashindano tumejiandaa vilivyo kuhusu swala la zawadi. Kwa usijali kabisa, lakini siwezi kulitaja moja kwa moja ni nini ambacho tumefanya nini, tumekiandaa.
Ila kitu kipo heavy.
Kipo heavy, nikwambie tu kwamba ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye mchezo wa Chandimu.
Okay.
Hakijawahi kutokea, zawadi hiyo haijawahi kutokea hata kidogo.
Kabisa.
Moja tu nikwambie kwamba haijawahi kutokea mshindi wa Chandimu akabeba trophy. Basi sisi tutaweka trophy.
Bwana, noma. Parade fulani unaniambia hadi parade itakuwepo.
Ya bro, nakwambiaje?
USA nahisi ita trend sana. Chandimu parade kama umechukua watoto wa Mbagala tunakodi fuso, parade yetu fulani hivi mastika labda Mbagala FC nini pale.
Swazi Chandimu Cup. Ya
Wetu kama mbuzi ng'ombe wananing'inia tu pembeni. Na parade SA hiyo noma hiyo.
tumedhamiria kuwaonyesha watu nini maana ya Chandimu.
Chandimu ndani ya parade ndondo cup hawana hiyo parade.
Ya.
Chandimu anayo. Ise noma sana.
Kabisa. Ya.
Tumalizie na maybe wewe mwenyewe binafsi kuwa kiongozi, kucontrol biashara zako, kuandaa projects, how unaweza kuwin, kwa sababu tunaamini kucontrol uongozi is not easy, kwa sababu ni kitu ambacho kusikiliza kero za watu, kuwapa ushauri, biashara huku, I think una pikipiki zaidi ya 50 unazicontrol, gari nini, uko vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunakupa wadhifa wako. Siku unaweza ukanibless hata kapikipiki kamoja kanaletea hesabu.
Shukrani.
Una control vipi hivi vitu tajiri?
Unajua ukiwa na timu iliyokuwa nzuri kabisa, yani huwezi kufanya kila kitu peke yako.
Yeah, sure.
Ukiwa na timu madhubuti na ikaweka priority kwenye lengo lenu, basi kila kitu kinaweza kwenda.
Yeah.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kwenye mashindano haya, sijaandaa mashindano just mashindano tu. Nataka niandae mashindano ambayo yataleta impact kwenye jamii. Ukiongea kuhusu Chandimu ni dude kubwa ambalo linatoa fursa kwa vijana, lakini vile vile linatoa elimu kwa vijana waliotuzunguka. Ndio kitu ambacho mimi nataka kukifanya. Ukiongea kuhusu labda mashindano ya mwaka huu, tuna plani kutoa elimu kuhusu masuala ya uchaguzi. Watu wajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Lakini vile vile watu vile vile ukiacha kujitokeza kujiandikisha, waende wakafanya nini? Wakapige kura, kumchagua kiongozi ambaye atafaa kwenye jamii yao, kiongozi ambaye ataletea maendeleo, kiongozi ambaye ataletea umoja na mshikamano wananchi.
Yeah, sure.
Ndio kitu ambacho kipo. Kwa hiyo inawezekana mwaka huu ikawa uchaguzi, mwaka kesho tukafanya masuala ya elimu.
Yeah, ni back to back kila mwaka.
Back to back kila mwaka. Inawezekana mwaka ujao elimu, mwaka ujao tena tukafanya nini kuhusu magonjwa, tukatoa elimu jinsi gani tunaweza tukajikinga, jamii yangu ikajikinga na masuala ya magonjwa, labda let's say malaria. Unaona kwa sasa hivi malaria nao ni kati ya ugonjwa ambao unaongoza kuua duniani ni malaria, kama umefuatilia takwimu vizuri.
Ugonjwa wa mlipuko. Hey. Oh.
Ni ugonjwa ambao unaongoza kuua. Kwa mimi kama kijana nakuwa responsible. Ukiacha kijana tu ni kiongozi. Jinsi gani nitailinda jamii yangu? Basi nitatumia mashindano haya ili kutoa elimu kwa jamii yangu jinsi gani ya kujikinga na ugonjwa wa malaria. Kwa hata mwaka huu ni uchaguzi tunaenda nayo. Alipo mama, vijana tupo kabisa.
Na sisi tupo. Bwana Hamisi, mimi nakushukuru kwa time yako. By the way, nimependa kitu kimoja. Nafikiri itakuwa funzo. Kwangu mimi ni kiongozi wa pili kijana ambaye nakutana naye kwenye maisha na safari yake. Hamisi naweza nikasema namfahamu kwa sababu kabla tujua yani ajawa hapa alipo sasa hivi, alikuwa brother fulani hivi, so tunaenda pale mtaani kwake tunapiga story, na hiyo inspiration kwa vijana wote wale kwenye maisha. Ukiwa kama kijana usiache kujaribu chochote kile. Ukijaribu cha kwanza ukifeli, kama unaona kuna fursa sehemu nyingine jaribu, kwa sababu hakuna tuzo ya mvumiliaji bora kwenye kitu. Wewe jaribu. Nilianza kupambana toka 2017 since niko form 3. Sasa hivi piga 4 nimemaliza chuo, ajira mwaka wa kwanza, ajira mwaka wa pili, I don't know sasa hivi ni mwaka ngapi. Lakini is my brother, tumefanya kazi. So amini kwenye ndoto zako. Alikuwa mpaka Uber nini, lakini sasa hivi ni mfanyabiashara. So kiongozi pia.
So stick, kwa maana ukipata nafasi ya kuwa kiongozi basi ishi vizuri na vijana wenzako, usivimbe, kuna leo na kesho. So Hamisi, nakushukuru kwa time lako, kwa time yako. Amini project lini inakuwa launch tayari?
Project ni mwezi wa 11 katikati ndio inaweza ikafanya nini ikaenda. Kwa hapa tunapotoka, nipo na kamati yangu tunaandaa baadhi ya vitu, tukivimaliza basi tunatangaza tarehe ya mashindano kuanza.
Okay.
Yeah.
Sawa, ombi langu la kuwa presenter liko pale pale. Au usibadilishe maamuzi tajiri.
Lipo pale pale. Lipo pale pale. Lipo pale pale bro.
Okay. Noma sana.
Sijali hata kidogo.
Mimi nakushukuru time yako my brother.
Shukrani sana bro.
Bwana, wanangu wa Tandale, Vingunguti, Buguruni, kwa Mtogole, wapi Makongo, chini Sinza. Bwana, wale wanangu mnapenda kula wale kina mama Mandingo. Isemaga yani Yanglunye wale mama Mandingo.
Mama Bingo.
Bana, hakikisha unakula wale kwa mama Mandingo, unakuja pale kwenye Uswazi Chandimu Cup 2024 tuweze kuenjoy, tuweze kufurahi. Kama unapika miguu ya kuku nini, fursa kuuza pale. Kama unauza karanga nini pale, unauza kandolo pale. Tunataka vitu vyetu vile vile vya Uswazi.
Yeah.
Msiletee ushua katika mashindano yetu ya Uswazi, au sio?
Yeah.
Mimi naitwa Kasamalo, hii ni Lokoma TV.